Serikali imewahimiza wakulima wa kanda ya kati kuongeza juhudi za kulima kwa kiwango kikubwa zao la alizeti kwa kuwa soko la uhakika lipo na viwanda vya mafuta bado vinakabiliwa na uhaba wa mbegu. Kuringe Mongi anaarifu.
Wito huo umetolewa mjini Dodoma katika eneo la Zuzu na Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Bwana Charles Mwijage wakati alipofanya ziara ya kutembelea baadhi ya viwanda vya ngozi na vya kukamua mafuta ya alizeti.
Mafuta ya alizeti kwenye soko la dunia, tani moja inauzwa dola 880, ni zaidi ya mafuta jamii ya petroli. Kwa hiyo kama tungeweza kuwekeza nguvu zetu kwenye alizeti, tungeweza kupata kipato kuliko wanavyopata Waarabu. Lakini alizeti ina faida nyingine kwamba mchakato wa kulima alizeti mpaka kiwandani unatengeneza sasa, ukizalisha tani 120,000 unatengeneza ajira milioni 1.
Kutolewa kwa rai hiyo ya waziri kunafuatia kiwanda cha Sunshine kufanya kazi kwa miezi 3 kwa mwaka kutokana na kukosa mbegu za kutosha za alizeti.
Weza kukamua tani 300 kwa siku, na wakikamua mbegu tani 300 wanapata lita tani 100. Wanasema wanaweza kusaga mbegu tani 8,000 kwa miezi 3. Kumbe hawa watu wakiweza kufanya mwaka mzima wanahitaji kuwa na stock ya tani 26,000. Ukiweka provision ya tani 2,000, wakifanya full swing ni tani 26,000. Kwa hiyo sasa inatupa changamoto, tunakwenda kujiuliza kwa nini hawa watu wanakosa alizeti.
Mbali ya uhaba wa mbegu za alizeti, mmoja wa wafanyakazi wa kiwanda hicho Bwana Hu Xiaolong amesema kutokuwepo kwa umeme wa uhakika kumekuwa kukiwaharibia mashine zao na hivyo kuwaletea hasara.
Kiwanda labda umeme tunasumbua kidogo. Sometimes umeme kuja iko chini, umeme kuja iko juu, ile motor la wangua nyingi sana, labda umeme labda terekebisha kidogo. Ndio swali ya kwetu. Pia alizeti haitoshi. Sisi mashini ni kubwa. Miaka zima nazalisha alizeti nyingi sana na mbegu haitoshi, naweza sababisha watu haipati kazi.
Kwa mujibu wa shirika la viwanda vidogo vidogo SIDO, mpaka sasa mkoa wa Dodoma una viwanda vidogo vidogo 80 vya kukamua mafuta ya alizeti. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.